Sijui venye nitalea watoto, sijui.
Ni kilio cha mwana aliyewachwa kudhalilika baada ya kiumbe aliyemtambua kama babake kudaiwa kuuawa na polisi katika mtaa wa Dandora. Mary amelazimika kuwa mjane akiwa na miaka 23 na watoto wawili. Anasema kuwa haelewi ni kwa nini maafisa wa usalama wanaweza kutenda unyama dhidi ya mumewe ilhali hakuwa na hatia.
Alikufa kama ameinua mkono juu. Hebu imagine, kuanzia saa 8 walibebwa saa 2. Polisi yani hao watu wako na roho ya unyama. Unasikia roho ya unyama?
Sababu walioitoa ya kumuua mumewe Mary ni kuwa alikuwa amejihusisha na kundi lililopanga wizi katika eneo la Dandora.
Bwanangu hajawahi iba kitu ya mtu, hajawahi, hakuwa na makosa.
Kisa cha Mary ni kimoja miongoni mwa visa vingine vingi, manake Jack ametendewa na kikosi hicho hicho kinachotakikana kuimarisha usalama dhidi ya wananchi. Ilikuwa tarehe 5 mwezi Februari mwaka huu ambapo Jack anadaiwa kuumizwa kwenye jicho na afisa mmoja baada ya kusemekana kuligonga gari lake kwa nyuma.
Dakika hiyo hiyo akachomoa bunduki. Kuchomoa bunduki akaniambia, unagonga gari yangu na unatoroka umbwa hii hivyo. Mimi nikamwambia sijatoroka na ndio nimesimamisha gari hapa. Alikuwa na pisto mbili, akatoa pisto moja kwa kiuno akanigonga nayo jicho hivi straight hii ya kupunch. Hasa mimi nikasikia pande mmoja huku ni mzito sana kwa macho yangu.
Wakazi wa mtaa huu wanajiuliza mbona maafisa wanaotazamiwa kuimarisha sheria wakageuka na kuwa wenye kukiuka sheria hizo hizo.
Tumenyamaza juu ya uoga ya polisi. Watu wengi wamenyamaza juu ya hiyo. Kunyamaza juu unajua ukienda kusema polisi nao una bahati.
Kulingana na mashirika yanayotetea haki za kibinadamu, hadi sasa kuna watu 50 wanaodaiwa kuuliwa na maafisa wa usalama na wengine 200 kujeruhiwa vibaya. Saida Swaleh, KTN Leo.